Katika Afrika Mashariki, hasa hapa kwetu, kutoka Lamu kapitia Mamburui na kuenea mpaka kufika Kongo. Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa da'wa na harakati za kueneza dini, na haya yaliyofanyika yote yawe katika mizani yao siku ya Kiyama. Mwanachuoni huyu leo juu ya mimbari hapo ametiririka katika chombo ambacho ni muwafaka na munasab katika mwezi wa Rabiul Anwar, mwezi ambao katika kila pembe sasa hivi umma wa Kiislamu unaadhimisha kuitaja na kumtangaza mtukufu wa daraja Bwana Mtume. Kutoka Lamu Sayun, kutoka Yemen kwenda Lamu kwenda Mamburui, hizi zote ni ngazi mbalimbali za kielimu na miji ya kielimu. Mimi mwaka 83 mzazi wangu alinipeleka Mamburui kwenda kusoma. Babangu marehemu alikuwa anapenda sana dini, alikuwa imam katika msikiti fulani pale Mombasa kwa muda wa miaka 40. Ni historia hii. Imamu amalizi miaka 10 kwenye msikiti anafutwa. Na mimi ndo bahati yangu mpaka leo ni imam hapa Masjid Nuru Muhammad. Lakini fuatilieni nyinyi, imam akimaliza miezi miwili, miaka miwili, mara utasikia kala pesa. Zote hizo sio kweli. Mara nyingine watu wanamsingizia tu, ile michango yetu tunaochanga siku zote Ijumaa, kumbe yote angalia gari yake anatembelea, maskini michango yetu. Mzee wangu miaka 40 bila kuondoka mpaka amekufa akiwa imamu. Alinipeleka Mamburui kwenda kusoma nikiwa na miaka 10. Alikuwa anataka nijue elimu nikiwa mdogo. Yote haya siyasemi kwa kujisifu, nasema kwa sababu katika msafara wa Alhabib leo ameandamana na mwalimu ambaye darasani nilipopelekwa huko Mamburui, yeye ndo alikuwa mwalimu wangu, Sheikh Shami Uthman Mshamu, Alalim Alkabir Almurabbi. Sheikh, nakuomba kwa heshima na taadhima, hebu nyanyuke wakuone, wajue kwamba elimu kumbe ukiwa nayo huzeeki. Mtizameni yeye afu mnitizame na mimi, utaona ni mtu na ndugu yake na kakake. Huyu anaitwa Sheikh Ustadh Shami Uthman Mshamu. Sheikh, nimepatia, siwezi kukusahau umenisa.
Huwezi kukosea, si rahisi kukosea.
Basi huyu alikuwa mwalimu wangu mimi nikiwa safu thani, darasa la pili au standard 2. Miaka 10 nyinyi mnaweza mkamjua mtoto yuko vipi. Sasa hivi ni zaidi ya miaka 50. Mimi na yeye bado tuko hai. Mwenyezi Mungu atujalie kwa nasiha na haki. Usikae Sheikh, watu wanataka kusikia mwalimu wa Sheikh Uthman kidogo azungumze. Tumeshamsikia Alhabib juu ya mimbar pale na mtiririko wake wote. Naomba useme chochote kabla ya kukaa tafadhali, Sheikh wangu. Shukran. Zote zikamata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kawaida katika watu wa tariqa kuwa wanyenyekevu, kuwa na tawadhu, kutojitambua kuwa ana daraja yoyote akiwa uko na mtu mwingine alomfadhili kiasi kidogo tu. Kwa hivyo ndio haya mlioyaona hapa kwa Sheikh Uthman. Nafikiri si mara ya kwanza mimi kuja hapa, nimekuja mara nyingine na nikahutubu hapa Juma. Kwa hakika nitakayoyazungumza si mengi, kwa sababu hutuba ya Juma huwa kabla, haiwi baada, na kila mmoja ana yake ambayo ameyapanga mazuri, haifai kuchelewa katika kuyatimiza yale. Nitachukua machache katika aliyozungumza Al-Habib Said Muhammad ya mwezi huu mtukufu wa Rabiul Awwal, Rabiul Nur, Rabiul Baraka, Na kwa hakika haiwi tamu, kwa sababu ukitarjim lugha kwa nyingine hupungua value yake na zile nyingine huwa ndogo. Ni kama vile picha huwa yataka ikitumwa iwe kiasi fulani, ikiwa kubwa ukituma kwa MB kidogo, picha yenyewe haionyeshi vizuri, huwa sio safi. Lakini tutaeleza haya haya ambayo wengi wameelewa. Muhimu tuelewe kwamba mwezi huu umekuja mtukufu, mwezi ambao twafanya kwa ajili ya kumtambua Mtume Muhammad. Na hadaf na maudhui katika khutba ya leo ilikuwa ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma, sio kwa binadamu peke yake, wala sio kwa wanyama peke yake, bali hata kwa vitu ambavyo havina roho pia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma na vitu kama hivi. Akasema kwamba mtu wa kwanza ambaye ataka umuonyeshe huruma ni mzazi wako aliyekuzaa. Umtii, umsikize, umhurumie ile tabu ambayo ameipata na shida ambayo ameitukua kwa sababu ya kukuzaa wewe, ikiwa ni mama, na ikiwa ni baba amepata shida, amepata tabu kwa sababu ya kuyatengeneza maisha yako uweze kuishi vizuri mpaka uwe mtu. Akaendelea kwa ufupi ni kwamba akasifu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mpaka kwa majini, akawalingania majini, sio binadamu peke yake. Akasoma aya, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Majini pia akiwafuata kuwafanyia dawa, akiwaongoza, akiwaonyesha, akiwasomesha Qur'ani ili wamfuate, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa ila thaqalain, kwa wazito wawili, kwa wenye wagumu wawili, nao ni binadamu na majini, ambao hao ndio waliopewa nafasi ya kuja kuishi katika ardhi hii kama makhalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea mwisho akatwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma, alipigwa haswa akaumizwa mpaka damu ikawa hutoka, akawaizuia damu kwenye uso wake isimwagike, isije Mwenyezi Mungu akateremsha ghadhabu yake kwa ajili damu yake imeanguka chini ya ardhi, wakapata watu tabu. Wale makafiri waliompiga hataki wapate tabu. Sasa kweli mtu kama huu tuna jambo gani la kumfanyia mpaka tu tumemfanyia? Kwa nini mtu kama huu tusimsherehekee? Kwa nini mtu kama huu tusifurahike na yeye? Mtu ambaye kwamba alikuwa mpaka paka akimtambua, paka akimtambua, na akatwambia dakhalat imra'atun nara, mwanamke aliingia motoni, fi hirratin rabatatha la hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard, la hiya at'amatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard hatta matat. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwanamke alikwenda motoni pamoja na ibada zake, pamoja na swala zake, pamoja na saumu zake. Kosa lake nini? Alikuwa hana huruma. Alimfunga paka, aliona amuudhi, ampa shida, ampa tabu, akamfunga, hakumuacha, akatafuta chakula mwenyewe kama yeye hataki kumpa, mpaka mwisho paka akafa. Moja kwa moja akaenda motoni. Na upande wa pili, mwanamke mwingine baghia, ambaye ni asi, ambaye ni mbaya, aliingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu ya mbwa. Alikwenda mahali akafika kwamba ameshikwa na kiu, taabani, ataka maji. Ule mwanamke akafika kwenye kisima akachukua maji akanywa. Akipeleka macho akamuona mbwa ametoa ulimi, hajiwezi kwa kiu. Akaona huyu mbwa amepata shida kama nilivyopata mimi, lazima nivunje safari zangu.
Lazima nisimamishe rada zangu, lazima nisimamishe deti zangu, kwanza nimshughulikie mpaka mbwa anywe maji. Akashughulika, akampa maji mbwa, ikawa ni sababu ya kwenda peponi, na uharibifu wake na ukahaba wake na machafu yote aliyokuwa yakifanya. Kwa hivyo hii ndiyo hali ambayo yatakikana sisi tumtambue Mtume, kwa sababu ametuokoa, kwa sababu ametengeza maisha yetu, kwa sababu imekuwa ni pepo yetu. Kwa hivyo haya ndiyo machache, ili nisivute zaidi nikaharibu baadhi ya mipango. Kwa ufupi tu ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuyaweke katika nyoyo zetu, tuweke katika vitendo vyetu. Ni urongo, hatuwezi kusema twampenda Mtume kama matendo yetu na Mtume ni tofauti. Lazima tukisema twampenda Mtume, alama yako nini? Leo nikimalizia maneno, lau Mtume amekuja, fanafridh, kwa mfano amekuja mpaka nyumbani kwako, akabisha hodi, ukauliza ni nani, akwambia ni mimi Muhammad bin Abdullah, nimekuja kukutembelea. Mfano tu kama imagination, utakuwa namna gani? Hal utamfungulia mlango moja kwa moja umwambie tafadhali ya Rasulullah, au utamwambia ya Rasulullah kidogo ngojea, kwa sababu kuna TV, kuna kina Diamond wimba, ngoja nifunge, kwa sababu kuna mtoto wangu hajanyoa vizuri, ngoja nimuondoshe, kwa sababu kuna mke wangu hajajifunika vizuri, ngoja kwanza afanye hivi, kwa sababu kuna picha za wanyama. Ikiwa umeweza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tafadhali nyumbani, ingia nyumbani, na atakayokuyaona yote kwenye sitting room awe ni mambo ambayo ayakubali na ayapenda, hapo wewe ni Muislamu, hapo wewe wampenda Mtume. Ikiwa waogopa kwamba Mtume si akaona, finika kile, ondosha hiki, wewe ondoka hapa, nenda kavae kwanza, nenda kanyoe nywele kwanza, hujampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wal afu minkum.